Mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Nena pamoja na kila mmoja wetu hapa St. Mark's Tolo, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuketi chini tafadhali. Wakristo wote ambao wamekusanyika hapa, mniruhusu niwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ilosmo Kiptayat, Mwami Yesu afume. Bwana asifiwe. Hii dunia ambayo tunaishi iko wito aina mingi. Jambo la kwanza nataka niwaambie, kuna wito wa mpira. Na kuko na mtu mmoja wiki jana aliniambia the greatest team in this world, aliniambia ati inaitwa Arsenal. Wiki jana alikuwa akitembea na t-shirt ya Arsenal kifua mbele. Leo anatembea na t-shirt ya Arsenal kifua nyuma. Jana nasikia walilemewa, sioni mpira. Wito ya mpira iko. Nataka niwaambie kuko na wito wa siasa. Iko mzee mmoja alisimama huko kwetu na akapata kura mbili, ingawa alikuwa na wake watatu. Sasa wakashangaa kati ya hao nani ndio akupigie yeye. Basi nikamuita nikamuuliza, mzee, kura ambayo inakuja utasimama tena? Akaniambia, mchungaji, firimbi ikipigwa mimi niko kiwanjani. Nikamwambia kama ulipata kura? Akaniambia hapana, hii ni wito yangu, sitawahi kuacha. Nataka niwaambie kuko na wito wa elimu. Watu wanachangiwa kwenda kusoma Amerika, wengine wanaenda kusoma Australia, hata wengine wanaenda kusoma China. Nataka niwaambie kuna wito wa masomo. Pia kuko na wito mwingine wa betting, yani inaitwanga kamari. Na nakwambia hata magogo siku hizi wanajua timu kwa sababu wanataka kuwekeza, yani wanataka kubet. Na nakwambia wanajua timu inaitwa Borussia Dortmund, wanajua hata Arsenal, na wengine kutokea wawekeze wajawahi pata chochote. Leo nataka niwakumbushe somo la kwanza. Somo la kwanza tulisomewa kutoka kwa kitabu cha Kutoka 3:1 mpaka 15. Usisome tafadhali. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja jina lake aliitwa Abrahamu. Si Abrahamu, Musa. Musa alikuwa amefika miaka 80. Unajua ukifika miaka 80, sijui kama kuna yeyote amefikisha hapa miaka ya Musa. Musa alikuwa 80 years. Unajua mimi nafunzanga Biblia. Maisha ya Musa inagawanywa mara tatu. First 40 alikuwa in the palace, alikuwa anakula chai na chapati. Ambie jirani yako chai na chapati. Yani he was living a very good life kwa palace. Next 40 years baada ya kuua Misri, akatoroka akaenda kwa desert. Desert akapata doctor in desert 40 years. Mwaka 40 ndio alitaka kukomboa wana Israeli na nguvu yake, akashindwa na akaenda kuishi Kabigoi. Kabigoi ni kwa wakwe. Ukiishi kwa wakwe, wakati mwingi kazi ambayo unafanya ni kazi ngumu ngumu ya kupasua kuni, na unajua huwezi lalamika. Kama mtu wa kuchunga ng'ombe amekosekana, wewe utafanya hiyo kazi na utasema nini? Musa alikuwa kabiboy, kama ingekuwa support wangemuita kabiboy. Alikuwa anakaa kwa wakwe, tena alikuwa akichunganga kondoo. Hebu angalia, mtu amechunga kondoo miaka 40. Huyu ni mtu Anakuvutia na kitu, yaani hii msitu ikamvutia, akaamua kusonga karibu. Alipofika karibu, akaangalia tena. Alipokuwa akiangalia, akasikia sauti ikasema, "Musa, Musa." Musa akasogea karibu, akaambia, "Usikanyage hapa, pale ambapo unakanyaga ni pahali patakatifu, ni pahali patakatifu." Basi Musa akamwambia, "Vua viatu." Musa akavua viatu, na alipovua viatu, Mungu akamwambia, "Mimi nataka nikutume. Pale ambapo nataka nikutume ni pahali ambapo ulitoroka. Nataka nikutume uende uongee na Farao, mwambie mimi nataka kukomboa watu wangu na nitawapa nchi ambayo Wahiti na Waperizi na Wafilisti wanakaa ndani yake, nataka niwapatie hiyo nchi. Ukisoma kifungu cha 4, akamuuliza Musa, "Je, wewe una nini mkononi?" Musa akamwambia, "Niko na fimbo." Akamwambia atupe chini, ikageuka ikawa joka. Na akamwambia, "Nenda, nakupa pia Aroni. Aroni ataenda pamoja nawe." Leo nataka kusema ya kwamba Mungu bado anaita watu. Leo ikiwa ni Jumapili ya Utatu Mtakatifu, siku ambayo tunakumbuka Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kuko na wimbo mmoja kwa wimbo wa Kikalenjin anaimbanga tilil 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 Jehova kitaya Jehova kitaya. Somo inye. Mungu wa utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, yeye anaita watu. Hata St. Mark's Toro, sauti iko nyingi. Wakati huu ni sauti ya kampeni iko. Wakati huu sauti ya biashara iko, lakini tusisahau wakati huu bado Mungu anaita watu wake. Kichwa cha mahubiri yangu siku ya leo ni bado Mungu anaita watu wake. Jambo la kwanza, Mungu anaita watu wake kwa majina. Alimuita Musa. Musa. Hata leo Mungu akikuita wewe, anakuita kibinafsi, anakuita kwa majina yako, anakuita kwa hali yako, hata anakuita na historia yako. Musa alikuwa na historia ya kuua, alikuwa na historia ya kutoroka, lakini haikuzuia Mungu kumuita. Leo nataka kusema Mungu ametuita kwa ajili ya kazi ya kumtolea, kazi ya kumwabudu, hata kumwimbia. Nataka kusema Mungu anakuita kwa majina. Kubali akuite kwa jina yako, na hakuita watu kupitia kwa mwingine, usiangalie mwingine. Wewe jua amekuita kibinafsi, na yeye anajua historia yako, anajua chenye unapitia, hata anajua chenye unaficha, na anajua chenye iko wazi mbele yako. Kubali akuite kibinafsi. Bwana asifiwe. Wanasema siku moja kulikuwa na jamaa moja alihudhuria mkutano na wakahubiri maneno ikamguza, na yeye Mungu akamuita atubu, na badala ya kutubu akaenda kuomba nafasi.
Wito ni wa kibinafsi. Juzi tulikuwa tumepanda matatu, na nilipanda matatu na mchungaji Reverend Lydia, mke wangu. Tulipokuwa tumepanda hiyo matatu, kuna kijana mmoja alipangwa na wazazi wake kutoka Nairobi, wakampatia fare exactly yenye inatosha, na saa zingine hakupatiwa pesa ya kukula mandazi. Alipofika Kitale akaamua kutoa shilingi 50 akule mandazi. Basi alipopanda hiyo gari, huyo driver alikuwa mkali, akamwambia wewe, pesa nataka full. Huyo jamaa akajaribu kujiexplain, sikukuwa na namna, na anaongea watu wote wakisikia kwa gari. Lakini mimi nikaguzwa, nikasema saa zingine huyu kijana, nikasikia wito, mimi nimchangie hiyo pesa. Akapigia mama yake, mama yake akasema mimi nimeshakupanga, sipangwingi tena, wewe pambana na hali yako. Sasa huyu kijana amesumbuka, lakini mimi peke yangu nikasikia wito. Hakuambia mwingine, mimi mwenyewe nikasikia wito, ingawa mimi sio padri hapo, mimi ni abiria, lakini wito ambaye nilikuwa naye nisimame na huyo kijana. Nikaambia kondakta, nikaambia huyo driver, pesa huyu kijana usiitishe mama yake tena, mimi ndio nina wito. Na nilihisi kibinafsi, hata sikuuliza mke wangu kama anaunga mkono ama haungi mkono. Wito ni yangu mwenyewe, na nikaamua kutoa hiyo shilingi 50. Na nilipotoa hiyo shilingi 50, chenye ilifanyika ni ya kwamba tukaenda mbele kutembelea jamaa moja. Mungu hananga deni ya mtu, habakiangi na deni ya mtu. Tulipoenda pale tukaombea mtu Mkristo, akatubariki na shilingi 500. Kama ningekataa hii wito ningekosa baraka. Hata leo hapa kwa Annex ni wito, wito ya kutoa. Na hii wito si ya mtu fulani, si ya lay reader peke yake, si ya padri, ni ya kila mtu kibinafsi. Je, utaitikia wito hii ya kibinafsi ama utakataa? Kuna wengine Mungu anakuita anasema wacha chuki. Anakuita anasema wacha kusengenya. Yeye anakuita anasema wacha wivu, hata na fitina. Na aongeleshi watu wote, anakuongelesha kibinafsi. Jambo la kwanza kwa mahubiri yangu siku ya leo, Mungu anatuita kibinafsi. Bwana asifiwe.
Lazima Yesu Mwokozi.
Jambo la pili, Mungu anaitanga watu wa kawaida kufanya kazi ambazo sio za kawaida. Mtu mwenye aliitwa anaitwa Musa alikuwa ni mchungi wa kondoo. Na sijui saa zingine mnajua chenye wachungaji wa kondoo wakati mwingine wanakula nini? Wakati mwingine wanakula chakula ambaye imebakia. Ukiwa mchungaji wa kondoo wakati mwingine hata hukumbukwi. Huyo ni mtu anasahaulika. Tulienda kutembelea saa zingine, siku ingine mhubiri wa kanisa ingine, tukauliza mchungaji wake wa kondoo, umeona huyo kiongozi wa kanisa? Akasema kama hiyo ni kanisa yenu, mimi sitawahi kuja. Je, unajua napatiwanga chakula na kibaba ya kimo, mimi sitawahi hudhuria kama ni nyinyi. Huyo alikuwa ni mtu wa kawaida, hakuwa mtu wa kuheshimiwa, lakini Mungu alimuita kufanya vitu vya ajabu. Usijiangalie na kusema mimi ni mdogo. Usijiangalie kusema mimi sina uwezo. Mungu anaita watu wa kawaida kama Musa, na jambo ambaye anawaita kufanya ni mambo makubwa. Je, Usikubali kuwa mdogo, jiruhusu kuwa kwa mkono ya Mungu na utafanya mambo makubwa.
Amen.
Musa alikomboa wana wa Israeli, sio kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini alijiweka kwa mkono wa Mungu kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Hata leo na kwa familia yako, mwaka huu may you do extraordinary things. Na hiyo itafanyika ukikubali kuitwa na Mungu, na utafanya mambo yasiyo ya kawaida. Mimi siwezi sahau mzee mmoja alinunulia soda siku moja Kiminini. Akaniambia, leo mchungaji, mimi nataka kukununulia soda ukunywe. Akaniambia, unajua uliporipoti parish nikaona wewe ni mtu kutoka mlimani. Ndugu yangu Vickers Warden Protas anaelewa, akasema wewe ni Muyogo. Muyogo ni mtu anaitwa Wesiaga, mtu kutoka huko juu mwenye alichoma manyumba. Akasema hata nyumba yako ilichomewa huko. Ulipotumwa kwa hii parokia, mimi niliangalia nikasema, wewe utakuja kufanya nini tena? Huko umeoa kijana mdogo. Nikaona hakuna kitu utafanya. Hata siku ya kwanza kuna wazee walitaka kufunga vicarage wasikupokee, lakini ukakuja. Hii kanisa ya St. John's Kiminini kwa miaka yote haijawahi jengwa, lakini vile mumeweka foundation stone, mchungaji, kunywa soda. Mungu anaweza tumia mtu wa kawaida kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Hata akiniita kujenga hiyo kanisa na washiriki, sikuwa na nyumba mimi mwenyewe, lakini aliniita. Hata leo ameniita hapa annex, si ati niko na nyumba ya ghorofa, sina matinye, I don't have. Lakini mimi ni mtu wa kawaida pamoja na nyinyi wote, lakini Mungu atatutumia tufanye mambo yasiyo ya kawaida. Uamuzi ni wako. Ichame anaieshe. Wewe utakubali kutumika na Mungu ama utakataa. Uamuzi ni wako. Nilipenda wimbo ya watu huko unaimba yaliera yengine, tasema papa, tasema, tasema mwenyewe. Yaani utasema mwenyewe kama nitakubali kutumika ama nitakataa. Na unajua Yesu Kristo aliambia nini watu? Watu walimwambia zuia hii watu wasinisifu. Akawaambia hata mkikataa nitaangusha mawe. Kazi ya Mungu ni lazima itaendelea, lakini kuna baraka ukikubali kuhusika. Mungu hahitaji chenye hauna. Nitarudia kusema anahitaji chenye uko naye, na yeye anaita wa watu wa kawaida. Na nataka niwaambie leo ni semifinals. Next month ni final. Na nakuambia the end of a matter is greater than the beginning. Yaani tunataka tuweke nguvu yote final. Sijui umewahi onako mkimbiaji anaitwa Kipchoge. Ikifika mwisho unaweka nguvu yote kwa sababu baraka iko mbele. Na tena ni kama wazee walianza, wamama sasa ndio wanafunga. Kwa hivyo ninaona tuko na baraka mbele na baraka nyingi. Usiseme mimi ni nani, mtu wa kawaida, you will do extraordinary thing. Jambo la tatu, Mungu anatuita kwa uwepo wake. God is calling us to his presence. Yeye anatuita kwa uwepo wake. Nataka nikuambie, siku moja nilikuambia, nilikuwa nimewaambia siku moja tulitaka kufanya harambee tarehe 2 mwezi wa 9 07, siwezi sahau. MCA mmoja siku hiyo alikuwa anaitwa Kansa. Leirida aliniamsha saa 12 asubuhi. Unajua hata siku hiyo sikuwa nimeona, nilikuwa nakaa peke yangu. Yaani nikapanguza macho, hata sikunawa mkono, sikunawa uso, panguza macho na nikaimba mbeleni na Kama padri. Sema twende, mimi najua huyo mtu atakuwa mgeni wetu wa heshima, akaniambia. Kumbe watu wanajua timing kushinda padri. Sisi tulikaa nje masaa 30 minutes. Tulifika hapo 6:30. Tulitaka kuwa wa kwanza. 7:15 ndio wanafungua mlango. Na kuko na watu werevu kutushinda wakaenda mbele yetu. Unajua ni kwa uwepo wa Mungu ndio hakuna mtu ataenda mbele yako. Chai ilipoletwe kwa watu 70 wamefika, hatukupata sisi. Lakini wengine wakapata chai, sisi tukaimba tu Bwana Yesu atakuja, vumilia, tutapata chai baadaye. Basi kwa sababu nilikuwa na kola, akasema baada ya watu kunywa chai, sisi tumemeza mate ya kutosha. Baada ya sisi kumaliza kumeza mate, akasema oh, mchungaji na mwalimu kujeni hapa mseme. Tukasema tarehe 2 mwezi wa 12 07 tunataka uwe mgeni wetu wa heshima. Akasema siku hiyo sitakuwa nimepata kitu, wekeni tarehe 9. Na sisi tukatii, tukachukua pesa ya kanisa shilingi 1,000, tukaenda tukachapisha proforma. Tarehe 7 ikafika, macho yetu ilikuwa inaangalia. Ninakwambia alitutumia mtu wa baiskeli na shilingi 200. Uwepo wa mwanadamu. Lakini leo sisi tuko kwa uwepo wa Mungu. Hata tukiwa hapa tutafanya mambo makubwa. Na nataka nikwambie Mungu achelewi. Kuna wageni wengine hatukuwaita, kumbe wanafanyianga table banking kwa hiyo kanisa. Tulikuwa tunataka target kuleta shilingi kusanya 7,000. Hao watu wenye hatukuwaita walikuwa watu wa table banking. Mungu anaita watu wake. Hata leo ameita watu wake na tutafanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nataka niwaambie kwa uwepo wa Mungu kuna baraka. Kwa uwepo wa Mungu kuna amani. Kwa uwepo wa Mungu kuna ushindi. Kwa uwepo wa Mungu kuna msamaha. Kwa uwepo wa Mungu kuna utakatifu. Musa akaambiwa vua viatu. Hapa pahali ambapo unakanyaga ni utakatifu, ni pahali patakatifu. Nataka nikwambie watu wenye hatukuwaita wakaleta 1,000, kanisa ingine 1,500. Tukasanya. Nilipotangaza tumepata shilingi 8,000, Wakristo walikuwa wasaba wa hiyo kanisa hawakuamini. Wakasema kumbe kwa uwepo wa Mungu kuna baraka. Leo nataka niwatie moyo, tuko kwa uwepo wa Mungu. Na tukiwa kwa uwepo wa Mungu tutapata baraka zote. Njia zote zitafunguka. Na hata mimi najua leo St. Andrews Mungu atatuinua, tutafika kiwango kingine. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu Mwokozi.
Penye tunaenda ni kwa uwepo wa Mungu. Lakini kwa uwepo wa Mungu, Mungu ambaye ni mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, anasema vua viatu kwa sababu hapa pahali ni patakatifu. Saa zingine anataka tuvue kiburi, saa zingine anataka tuvue uchoyo, saa zingine anataka kuvua kubishana na kushindana, kwa sababu hapa pahali ni patakatifu. Jambo la mwisho, Mungu akiita watu anauliza una nini mkononi? Musa alikuwa na fimbo ya kuchungia peke yake. Je, una muda gani? Una kipawa gani? Una maarifa gani? Una rasilimali gani? Una karama gani? Itinyene. Je, una nini? Na ukitaka kujibu hii swali, yeye anasema nakujua kwa majina. Itinyene amu angenin engainet. Mimi nakujua kwa majina. Pia ninajua wewe vile ulivyo. Njoo kwa uwepo wangu, nipe kile ulicho nacho. Naomba Mungu atusaidie tuitikie Niko hapa, nitume Bwana. Siku hii ya Utatu Mtakatifu, pia siku ambaye tunajitolea kwa ajili ya others. Mungu atusaidie tujue ya kwamba Mungu anatuita. Sijui wangapi leo watakubali wito wake. Saa zingine kuna maneno haukuwa umewahi kuyafanya, saa zingine kuna maneno ulikuwa unafikiri hautawahi kuyafikia, lakini kubali kuitwa na Bwana. Hata mimi nimekubali, wewe unahitaji kukubali. Mbele kuna baraka. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, maneno ambayo tumeyasikia kwa masikio yetu, kwa neema yako yapandwe kama mbegu mioyoni mwetu na yazae tunda la maisha mema. Utubariki na utuongoze, utulinde na kutuchunga. Baba mwema, umetuita hapa, hata siku ya leo umetuita, utusaidie kwa neema yako, tukubali kuitwa kwa majina na utuite watu wa kawaida, na utuwezeshe kutekeleza mambo yasiyo ya kawaida. Utuite kwa uwepo wako, utusamehe pahali ambapo tumekukosea. Kwa uwepo wako kuna uponyaji. Guza wale ambao ni wadhaifu, wape uponyaji. Kwa uwepo wako kuna baraka, kwa uwepo wako kuna nguvu, na kwa uwepo wako kuna ushindi. Utubariki na utuongoze, na uwe pamoja nasi. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wa amani awabariki. Na injili ni lazima.